Nimesikiliza risala ya rais wa timu ya Yanga na nimesikiliza ombi lake la kupatiwa eneo zaidi la ardhi ili kuweza kujenga kiwanja kizuri. Ombi nalichukua na tutalifanyia kazi. Haya. Haya. Asanteni. Sasa mmekuwa mna haraka sana, kwa sababu ardhi iliyoombwa hatujajua ya nani, hatujajua ina commitment zipi za kiserikali. Sasa nyinyi mnashangilia tu. Nilichosema ni kwamba tutafanyia kazi hili ombi. Sasa kabla kufunga, viongozi wa Yanga, nina ombi kwenu. Mmeomba kwangu nami naomba kwenu. Sifurahii kusikia mnakuwa na mizozo na wachezaji, na sitaki kusema mengi, nataka niwaambie tu issue ya Fei Toto, hebu kaimalizeni. Kaimalizeni ili tuangalie mbele sasa. Haipendezi klabu kubwa kama hii nzuri iliyofanya kazi nzuri mnakuwa na kaugomvi na katoto. Hebu kamalizeni muende vizuri. Nitasubiri kupata mrejesho wa hili. Siku yoyote mkiwa tayari, karibuni nyumbani mje kunipa mrejesho. Sasa baada ya kusema hayo, niseme tu kwamba karibuni tujipongeze kwa chakula na vinywaji vilivyoandaliwa kwa heshima yenu. Yanga oye! Aya, Simba na wenyewe oye! Mbona wanaitikia wachache? Sina wenyewe walikwenda lakini wakatoka njiani. Aya, Simba oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawatakia kila la heri.